Mheshimiwa Nakhumicha, ukisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa KEMSA walikuambilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakwamilia pesa, hawala kuleta madawa. Na KEMSA ni yako. Sasa wewe ndio angalie mambo yangu huko. Dawa ikuje. Ukisema watu mko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika.
Gavana, kama kulikuwa na madeni kwa KEMSA lazima ulipe, kwa sababu dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kufanya nini? Si ndio? Si mimi nasema if there are debts ilichukuliwa na your predecessor, ukuwe kama sisi na rais tumekuta madeni ya 9.8 trillion tutalipa, hatuwezi ruka hiyo. Ni madeni ni ya Kenya. Si mimi nilisema pale Kasarani siku ya inauguration, nikasema tumekuta Kenya imeisha kwa store, hata panya alitoroka, hakuna kitu ya kukula. Tulikuta madeni chungu nzima. Rais ameng'ang'ana karibu 1 year. Hata tuko na ingine kubwa inaitwa Eurobond inakuja mwezi ya 6. Ndio tunang'ang'ana vile tutalipa, kwa sababu ukikuta madeni ilichukuliwa na serikali iliyoko mbele yako, those are your debts. Ile mambo mzuri governor umeinherit assets, we inherit. Ile umepata mabaya liabilities, you also inherit. Hata sisi tumepata madeni.